Kaka, vipi hali yako inaendeleaje?
Sasa hivi kidogo naendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Lakini kaka, mimi naomba nikushukuru sana kwa wema wako ulioweza kunifanyia. Najua ni ngumu sana kumsaidia mtu. Kwa tujaonana kwa siku nyingi sana. Moyo umenionyesha moyo mkubwa sana kwangu kaka. Sina cha kukupa kutokana na hali yangu jinsi nilivyo. Ila nakushukuru sana kaka.
Kaka, usijali. Mimi ni rafiki yako tangia muda mrefu sana. Siwezi kukuona unapitia magumu na mimi huku nikiwa najiweza kushindwa kukusaidia wewe. Kaka, matatizo tumeambiwa binadamu. Leo kwako, pengine kesho ikaja kuwa kwangu. Kaka, haya ndo mazingira ya nyumbani kama unavyoona. Kuna mifugo kila aina, kuna mbwa, kuna kuku, kuna bata. Tutakuwa tunasaidizana tu kama nyumbani.
Unajua nini kaka? Yaani maneno yako maneno yenye hekima na busara kubwa sana kwangu. Mimi narudi tena pale pale. Sina cha kukupa kwa wema wako ulioweza kunifanyia kwangu. Ila nakushukuru sana kwa wema wako. Na imani sitokuangusha. Niko tayari kufanya chochote nikiwa na wewe. Kwa sababu umeweza kunitoa kwenye hali niliyokuwa nayo mara ya kwanza mpaka sasa hivi jinsi nilivyo. Nakushukuru sana kaka.
Basi sawa kaka, tupo pamoja. Mimi acha nielekee dukani mara moja.
Sawa, mimi nipo.
Wewe Lili.
Abe.
Njoo. Sasa mi natoka, lakini laptop yangu nimeiacha hapo kwenye meza. Utanisaidia kuirudisha ndani. Alafu pia nadhani utapika eh? Ila mimi usinihesabie kwenye chakula.
Sawa.
Utachelewa kidogo kurudi. Sawa?
Sawa.
Haya.
Odi. Hivi atakuwa wenyewe hapa. Acha nipige. Odi.
Karibu. Shoga yangu Feti, mambo?
Poa shoga yangu.
Mzima?
Mzima.
Karibu ndani.
Ah, mimi nguu shoga yangu. Unguu. Nimekuja tu mara moja nikuletee mzigo wako niondoke.
Mzigo gani? Au umeletea hela shoga yangu?
Hey, shoga yangu. Kuja kwanza nikuonyeshe maana una haraka ile.
Nini tena hiko?
Kila kitu utakijua humu kwenye barua.
Imetoka wapi barua?
Wakatinki.
Basi mwambie ujumbe wako umefika.
Shoga yangu nakwambia nikwambie kitu. Kuna wanawake wanakosa zari za wanaume.
Kama nani?
Afadhali wewe umepata zari la Katingi, wanakosa zari huko wanakuwa single. Si bora umepata bahati hiyo.
Kwa hiyo shoga yangu umekuwa mshenga sasa hivi.
Ah, shoga yangu nishenga hiyo kivipi shoga yangu?
Una kingine au?
Shoga yangu. Acha mapepe, unabidi ukubali, unabidi unyumbulike mtoto wa kike. Wewe ujiamini shoga yangu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Nimekuelewa. Mwambie ujumbe wako umefika.
Shoga yangu nikiwa na kitu kingine nitakuletea.
Haya, hakuna shida.
Ila na kitu kimoja hivi.
Kitu gani?
Hapa katikati juzi kati mbona nasi simuoni?
Ah, kwanza wiki iliyopita Nancy alikuwepo. Lakini kwa sasa hivi Nancy hayupo, kasafiri, kaenda kumuuguza kule babake kijijini.
Hey, pole shoga yangu, pole.
Asante, ndio hivyo.
Mumeingiwa na mtihani mzito. Baba yenu tena anaumwa.
Mm.
Ah, ule mzee alikuwa ananisaidia vitu vingi.
Anaumwa.
Nikikosa hiki ananisaidia kama mwanaye alonizaa.
Ndio hivyo, anaumwa baba yetu, kaenda kumuuguza.
Basi mwambie baba yako nimempa pole yake, nikiwa na chochote hata matunda hata nini nitamletea.
Sawa, hakuna shida.
Ah, shoga yangu.
Bye.
Haya. Ah, mwanakutana Katingi.
Ah, Fatuma huyo. Ish, wewe mama, mama umekomaa.
Pisi imekubali mambo kukomaa nini wewe?
Eh? Nimekubali.
Hey, pisi imekubali. Nikwambia michongo wangu lazima iende. Mimi kupangia kitu sishindwi kitu mimi. Naona fresh ikakubali, lakini kuna kitu kimoja hivi.
Ah.
Anataka uongee mkiwa wawili kwa sababu mambo mengine mimi hanihusu.
Asa Fatuma, koja hapa nikienda kule. Naenda kumletea zawadi yake, afu wewe tutamalizana baadaye.
Ah, niangushie kinda mshikaji wangu vipi?
Wewe si baadaye au niamini mshikaji wangu?
Nige hata rasharasha mbili nyekundu Msimbazi zile mimi nitakuelewa.
Nakupa mwanangu, kazi yenyewe ndio inaanza. Kwa basi niende hapo basi nikamchukue zawadi.
Hiyo mistari yako ya kazi zinaanza mimi sielewi.
Nakupa mwanangu, usijali.
Unanipanga alafu unaniangusha kunitesa.
Alafu wewe mwanangu wa faida, usijali. Nakupa, ngoja nikamletea basi mchumba zawadi pale mwanangu.
Basi baadaye unihakikishie uniletee hela yangu.
Sawa. Bye Fatuma.
Wengine.
Rashidi, naomba usiseme jambo lolote. Rashidi, najua ulikuwa unajua kuwa mimi nakupotezea, ila sio hivyo. Nakupenda sana. Ni kwamba shule tu ndio ilikuwa inanibana. Rashidi, wewe ndo mwanaume peke yako nilikupa nafasi ya moyo wangu. Tafadhali, leo nimerudi shule mapema ili tuje kuenjoy penzi letu. Nakupenda sana na sina mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda, nakupenda sana Rashidi. Ah, Kibula.
Ndio mimi.
Samahani, sikujua kama ni wewe.
Sikia. Ndio mimi sasa ushanijua. Mtu unayemtaka hayupo kwa sasa. Unaweza kumfuata dukani kwake.
Sawa.
Ah! Rashidi, jue nakupenda, nimerudi kwa ajili yako tunje. Ah, kudadadeka haya. Ah! Rashidi.
Ah, Rashidi. Vipi mwanangu?
Wa mwanangu nipatie changu.
Chakula kwani unadai shilingi ngapi?
Wewe kwamba hujui hela ambayo nakudai, nipatie changu mwanangu. Tena bora ambapo hata nimekuona.
Sasa chako mwanangu, mimi nakupa. Nakupa, yaani mimi na shida na big bomu. Ukinipa big bomu, napeleka kwa mchumba, mchumba anagea hela zangu zote, afu nakuja kugea hela zako zote unapo unidai. Unazo unidai mimi hela zako.
Ha? Unaanza kunipanga hivyo. Mzaa kupanga.
Ah ah.
Ah, mimi sikupangi.
Au sio? Sikia, mimi nakupatia big bomb. Leo ikipita mwanangu tutakuja kutulaumiane mwanangu. Baadaye usipoleta ndo utajua.
Kwa mimi nakupa kweli mwanangu. Big Boss najua tena mimi. Acha hizo mwanangu.
So niache hizo, yaani leo ikipita mwanangu mimi bila kunipatia wewe.
Yaani naona hii pipi naenda kumpelekea mchumba afu hela zako zote na kumalizia.
Au sio unanipanga baridi?
Ah, oa sikia mimi sikupangi. Ah.
Kamsalimia shemeji basi.
Ah, bye.
Poa. Hamna hata wateja da.
Niambie na kusikiliza, fanya haraka na mambo mengi ya kufanya muda huu.
Da, asante sana. Yaani dada wewe mangu, sweet wewe mangu, da umekubali, yani umekubali wito wangu.
Sawa, hakuna shida, nakusikiliza.
Hapa nilikuwa nimekuitia kwa kitu hiko kimoja, si utanikubalia?
Kitu gani hiyo?
Yaani nimekuletea zawadi.
Na zawadi gani unataka kunipa?
Fumba macho kwa dakika moja.
Sawa.
Aya, fumbua. Surprise.
Kweli nimeamini ukubwa wa pua si wingi wa makamasi.
Vipi kwani hujaipenda?
Sikiza wewe Chogodinda. Hivi wewe una kiti mama kweli wewe?
Ha? Yaani michogodinda.
Ndio Chogodinda. Hivi wewe ungekuwa na kiti mama ungempelekea mpenzi wako pipi kweli? Eh?
Ah, sweetheart, haya ndo mapenzi.
Mapenzi gani kuletea vipipi kama tuko shuleni wanafunzi, eh? Mimi najua mapenzi mtu unampa mpenzi wako zawadi ya thamani kama iPhone, unamtoa out, eh? Unampa gari. Unaleta big bomb kweli wewe?
Sasa si mdogo mdogo, yani mchumba, yani hiyo hapo hiyo ndo zawadi ya kwanza. Yani ukinikubalia na nakupeleka sehemu yoyote unapo wewe utaka wewe nakupeleka. Ukisema twende up beach.
Ah, kumbe ushajua mimi na wewe sio level moja, eh? Basi tafuta level yako.
Dada, sifanye hivyo. Mimi sweet, mimi nakupenda.
Ukome, ishi hapo hapo. Kuanzia leo tusizoeane. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Sweet, kubali, mimi nakupenda.
Ukome. Na cha pili, siwezi kutembea na washamba kama wewe.
Hey! Dada wewe umekomaa.
Leila? Leila? Wewe Leila?
Abe baba.
Mbona unaonekana kama una mawazo sana?
Baba, mbona mimi niko sawa?
Na uhakika?
Hamna, labda kama ni mawazo kuhusu tu shule.
Alafu inaonekana performance yako ya nidhamu imeshuka sana shuleni. Mwalimu wako amenipigia simu wa nidhamu. Hebu jitahidi urudi katika performance yako ya mwanzo.
Sawa.
Sawa eh? Nataka unichukulie peni hapo dukani, maana naona peni zote umemaliza wewe humu ndani. Na usiwe unaenda sui huko madukani ndio lisaa lizima. Chukulie peni hapo.
Switi. Njoo hapa. Hapo. Hapo. Umetoka wapi sasa?
Nilikuwa
Ulikuwa kule wapi?
kwa rafiki yangu Leila.
Ulikuwa kufanya nini kule?
Alisahau daftari lake nikampelekea nyumbani kwao.
Kwa hiyo ndanganya mimi kweli?
Hapana kaka, mimi sikudanganya, nasema ukweli.
Kwa hiyo ndanganya mimi? Umetoka kule wapi? Umetoka kule wapi? Wewe unadanganya mimi?
Nimetoka kule kwa rafiki yangu Leila.
Una uhakika umetoka kule? Una uhakika kama umetoka kule?
Ndio.
Hichi nini hichi? Sasa hivi ushaanza unajua mambo ya mapenzi au sio? Unajua mapenzi sasa hivi? Hichi nini hichi?
Kaka, mimi barua sio ya kwangu.
Ya nani hicho? Sasa nimekijuaje mimi kama ni chako kama si cha kwako ningepataje?
Ila mimi kaka, barua sijaipata.
Naona wewe unifahamu vizuri. Wewe unifahamu vizuri wewe. Usitoke humo. Usitoke humo ndani hadi nirudi. Pumbavu kabisa wewe.